Mzigo unaanza wakati ujamaa anaripoti katika mjengo huu. Kwanza kabisa ile anafika anapokelewa kwa saluti getini, na hii inamaanisha jamaa ana cheo fulani hivi. Lakini pamoja ya kwamba naye amepewa saluti, na yeye kuna mtu ambaye yuko juu yake inatakiwa ampe saluti. Huyu mwamba anaitwa Donald. Ametoka kambini ili aje kuongeza ulinzi katika nyumba ya General. Huyu mwamba ana cheo cha Lieutenant Commander, na ndiyo maana alipofika tu pale getini akapewa saluti. Sasa kuna huyu mzee wa makamo ambaye Donald amempigia saluti. Mzee huyu ni jenerali na anaitwa Pius, na Donald ndiye amekuja kuongeza ulinzi kwake. Baada ya Donald kujitambulisha, anamkaribisha ili aanze majukumu yake rasmi. Sasa kwa nini huyu kijana amekuja hapa? Ni kwa sababu huyu general alikuwa anahitaji kijana kutoka kambini ambaye atakayekuja kuongeza ulinzi katika nyumba yake. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, General Pius anapokea ugeni wa mtu mwingine. Alikuwa ni binti fulani mrembo hivi. Alimpa saluti lakini hakumuitikia na akaanza kumfokea. Anakuwa mkali kwake na tutajua ni kwa nini anakuwa mkali kwake. Huyo binti anaitwa Rebecca, ni mwanajeshi shupavu wa kike, lakini pia ni binti wa General Pius. Alikuwa kwenye mafunzo hivi karibuni na amerejea nyumbani. Babake Rebecca huwa aridhiki kabisa na juhudi anazozifanya Rebecca, hivyo alitakiwa kuripoti saa 1 asubuhi, lakini yeye ameripoti saa 4 asubuhi, na ndiyo maana jenerali anakuwa mkali kwake kwa kumuona kama binti mzembe. Sasa Rebecca baada ya kufika nyumbani siku inayofuata, General ambaye ni babake anampatia maelekezo jinsi gani ya kuishi hapo. Huyu General hajawahi kumpa nafasi Rebecca ya kutenda kama binti yake. Siku zote huwa anamtreat Rebecca kama anavyowatreat wanajeshi wengine, na hivyo akamwagiza aende akamuite Lieutenant Donald. Lakini tu kabla hajaenda kumuita Donald, Donald alikuwa tayari ashafika katika eneo husika. Kama kawaida akifika lazima apige saluti. Hivyo General ametokea sana kumkubali Donald, na hivyo kwa sasa anamtambulisha Donald kwa binti yake Rebecca, na anawasihi wote pamoja wafanye kazi kwa kushirikiana, kwa kufuata misingi ya kazi na heshima iliyowaleta katika nyumba ile. Na Donald ndio kiongozi mkuu wa wanajeshi wote wanaopatikana katika nyumba ya General, na hivyo Rebecca atakapokuwa anaishi muda wote hapa atakuwa chini ya Donald. Na hapo ndipo General Pius ameshatoa maelekezo maalum. Siku hii asubuhi na mapema, General amejiandaa, anataka kuingia kambini. Donald ni kijana sana ambaye yuko makini sana. Asubuhi na mapema ameamka ili amsubiri General nje. Ile General anatoka nje, anamkuta Donald tu, anamuuliza yuko wapi Rebecca. Wakati huo Rebecca alikuwa yuko ndani na anamalizia kujiandaa. Sasa uzembe kama huu ambao anaofanya Rebecca, General huwa haukubali kabisa. Na ukiangalia General pamoja na Rebecca huwa hazipandi kabisa kama mtoto na baba yake. Mara nyingi mzee huyu humfokea sana binti yake, hamchukuli kama binti yake na kumpa kipaumbele mbele ya wanajeshi wake. Kuna vitu ambavyo vilitokea nyuma tutafahamu hapo mbele, na hivyo ndivyo vilivyofanya hadi hawapatani mpaka sasa, na kwa nini General Pius anakuwa mbali na binti yake. Sasa alipomfokea nyumbani haikutosha, bado kwenye gari alikuwa anamfokea pia. General Pius humfokea Rebecca sio nyumbani tu, hata kambini. Sasa kutokana na namna Rebecca jinsi anavyotreatiwa, ilifika hatua hadi yeye alichoka, na Donald alifahamu wakati ambao mgumu anaopitia Rebecca, na hivyo akawa anaingia katika chumba chake kwa ajili na lengo la kuweza kumtia moyo, na kisha akamwambia, sikia soja, endelea kuwa mvumilivu, lakini pia umpe nafasi General ya kukukubali wewe. General anapenda sana discipline, kwa hiyo umaintain discipline yako, one day atakuja kuelewe tu. Baada ya kumaliza kuongea na Rebecca, Donald akaamua kuondoka, akimwacha Rebecca pale akiwa anafikiria yote aliyomwambia. Haya, siku zikawa zinasonga katika mjengo huu. Kama nilivyokuambia, Donald ni lieutenant ambaye anajua majukumu yake vizuri, na leo kuna mwanajeshi ambaye alipita mbele yake alikuwa hajavaa vizuri, hivyo Donald akaamua kumsimamisha na akamkanya kidiscipline, na General yupo kwa juu akiwa anatazama kila kitu. Donald akamwambia kwamba kwa leo nitakusamehe, rudi ndani kavae vizuri soja. General akiwa anatazama tu anafurahishwa sana na utendaji kazi wa Donald. Hivyo baada ya kuona Donald namna anavyofanya kazi yake, General Pius alimuita na kumpa pongezi nyingi sana. Hivyo Lieutenant Donald anazidi kuaminika sana kwa General. Sasa kwa Rebecca, yeye kila siku anapewa lawama na mzee kwamba yeye bado ni mdhaifu kama vile mama yake alivyokuwa mdhaifu. Kuna jambo ambalo lilitokea nyuma, ndio maana General Pius anaongea haya. Hivyo Rebecca akaondoka mbele babake kwa huzuni sana. Anajiuliza amemaliza mafunzo yake lakini hajapewa pongezi na mzee, na huwa hakuna kitu ambacho Rebecca amefanya akapongezwa na baba yake. Zaidi na zaidi anaishiwa kupewa tu lawama na baba yake. Sasa ilimbidi aje kuongea na mama yake kwenye simu. Anasema kwamba mama, nimefanya kila kitu ulichoniambia nifanye ili siku moja babangu aweze kunikubali. Nimekuwa mwanajeshi kwa ajili ya kumfurahisha babangu, lakini pia nimechukua maamuzi ya kuja kuishi na baba yangu, labda pengine inaweza ikatuweka karibu. Mama yake akamwambia, tulia mwanangu, siku moja babako tu atakuja kukubali. Sasa baada ya siku kadhaa, kuna jamaa huyu anakuja kwenye nyumba ya General, anadai ya kwamba ana appointment na girlfriend wake ambaye ni Rebecca. Huyo mlinzi wakati amempigia simu Lieutenant Donald ili atoe ruhusa ya kupita, huyo jamaa alikuwa karibu na General, hivyo huyo mwamba akapewa ruhusa ya kupita ndani ili aweze akaeleze shida yake. Sasa mwamba alivyofika ndani akaanza kujieleza yeye ni nani. Alijitambulisha vizuri tu kuwa mimi ni boyfriend wa Rebecca. Sasa jamaa alikosea sana baada ya Kujitambulisha kuwa yeye ni Chris, lakini pia na yeye ni mtoto wa General Solomon ambaye ni adui mkubwa wa General Pius. Hivyo mwamba akawa ameyavuruga sasa. Kisha General akatoa amri huyu jamaa atoke nje. General Pius amekasirika sana na kujiuliza inakuwaje huyu binti ananiletea maadui ndani ya nyumba yangu. Sasa wakati huo ndio Rebecca alikuwa anatoka nyumbani kwake, kuna sehemu alikuwa anaelekea, wala hajui na hafahamu kile kinachoendelea wala kilichotokea, ila mzee anamfokea sana huku akisema, ninatamani sana kama ningekuwa na mtoto kama Donald. Yani unawezaje kuwa na boyfriend ambaye ni mtoto wa adui wa babako? Isitoshe unamwamini hadi unamleta nyumbani kwangu kweli? Hebu toka mbele yangu haraka nisikuone hapa. Maskini Rebecca hajui kile kinachoendelea. Aliingia chumbani kwake akawa anafikiria sana. Kuna huyu mdada anaingia chumbani kwa Rebecca, huwa ni kama mpishi katika jumba ya General Pius. Huyu binti anaitwa Sofia, huyu naye ni mwanajeshi, lakini pia ni rafiki wa karibu sana wa Rebecca. Hivyo alivyoingia na kumkuta rafiki yake katika hali hiyo, akawa anamuuliza, nini kinachoendelea rafiki yangu, tafadhali naomba uniambie. Akamjibu, niko sawa, unaweza kuendelea na shughuli zako. Hapana rafiki yangu, hauko sawa, nimesema niache. Hivi wewe ni kichaa? Rebecca amekuwa mkali kiasi kwamba hajawahi kuwa hivi kabla. Anamfukuza ndani Sofia ili aweze kubaki peke yake. Sofia alitii kama vile Rebecca alivyompa amri. Sasa sio kawaida ya Rebecca kuwa katika hali hii, na baada ya muda kupita alifikiria sana na akagundua kuwa amemkosea sana rafiki yake Sofia. Hivyo akawa amemfuata jikoni kwa ajili ya kumwomba msamaha. Akamwambia, nisamehe sana kwa namna nilivyokujibu. Sofia akamjibu, usijali, naelewa sana wakati mgumu unaopitia kwa ajili ya babako. Hawa ni marafiki ambao wameshibana sana na vile vile wamepiga kozi katika kambi moja, na hivyo wanafahamiana vizuri sana, na ndiyo maana imekuwa rahisi sana kwa wao kusameheana. Haya, Sofia alimwambia amsaidie kupika ili amsamehe. Sasa baada ya yule jamaa kuja na kudai kuwa yeye ni boyfriend wa Rebecca na kusemekana kwamba yeye mtoto wa General ambaye ni adui wa General Pius. Kutokana na hilo, General Pius alizuia Rebecca kutoka nje. Sasa Rebecca anashangaa kwa sababu Rebecca leo angetakiwa kwenda mahali, na kwamba mzee wake hamwamini kiasi hichi kufikia kwamba anamzuia kwenda sehemu aitakayo. Aliamua tu kuwa mpole na hivyo akailisha safari yake. Baada ya hapa akaamua mpigie mama fulani hivi. Mama huyo amemlea Rebecca toka akiwa angali mdogo, lakini pia alikuwa katika nyumba hii akiwa akifanya kazi kabla babake mama yake kutengana. Baada ya muda kidogo huyu mama akawa amefika. Anashangaa kumkuta Donald pia hapa, ni kama vile alikuwa anapokea maagizo. Hakujali sana, yeye akaamua kuingia ndani kwa ajili tu ya kwenda kwa Rebecca. Jamaa anasikika akisema kuwa usijali baba, hawatojua uhalisia wangu. Sasa huyu mama alifika moja kwa moja hadi chumbani kwa Rebecca. Alimkuta Rebecca akiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Anamjua vizuri kwa sababu yeye amemlea toka akiwa angali mdogo. Alianza kumweleza kwamba binti yangu, kwa nini unakuwa hivi? Babako na mama yako walitengana wewe ukiwa na umri wa miaka 12. Sababu kubwa iliyowafanya watengane ni kuwa mama yako alikuwa anajihusisha kimapenzi na rafiki wa babako ambaye anajulikana kwa jina la General Solomon. Hivyo General Pius alivyofahamu kuwa rafiki yake anamchiti, alienda kuongea na uongozi na kutafuta ushahidi. Uchunguzi ulivyofanyika na kugundulika kwamba kweli General Solomon alikuwa anatoka na mke wa rafiki yake, aliadhibiwa kijeshi na pia akaondolewa cheo chake, akawa ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo General Pius na General Solomon wakawa maadui wakubwa. Sasa General Pius hakuhitaji kuishi na mke wake, wakapeana talaka kisheria. Na wewe ukaulizwa utaenda wapi, kwa baba au kwa mama? Jambo linalomfanya General asiwe na imani na wewe ni kwamba ulichagua kuongozana na mama yako. Lakini kitu kimoja tu ambacho ufahamu mwanangu, General anakupenda sana, anahitaji siku moja uweze kuwa strong na uweze kujisimamia. Cha msingi inatakiwa ufanye kitu au vitu ambavyo utathibitisha kuwa kweli wewe ni strong. Sasa kwa hayo maelezo ambayo huyu mama amempatia yaliweza kumfungua ubongo wa Rebecca. Alifahamu wazi kuwa kuna jambo hapa haliko sawa. Akajiuliza kwa nini yule jamaa alikuja hapa nyumbani na akadai kuwa mimi ni boyfriend wake na angali mimi wala hata simfahamu. Hivyo alitumia kamera za getini ili kuweza kuitambua sura ya mtu huyo. Baada ya kumwangalia vizuri, wala hata hakumfahamu wala hata amkumbuki walikutana wapi. Alichokifanya, alianza kumchimba mtandaoni huyu jamaa, akafahamu mishe zake nyingi kibao pamoja na mawasiliano yake, lakini pia alipata namba yake ya simu. Kwa sababu jamaa ni mzee wa madili, hivyo alimwahidi kumpa dili moja tamu sana. Wakawa wamekubaliana kukutana sehemu hivi. Sasa ishu iliyobaki ni kutoka hapa nyumbani ili waweze wakaonane na huyo kijana huko nje. Hivyo binti akaenda kuonana na Lieutenant Donald ili angalau aweze kumruhusu kutoka nje kisiri bila babake ambaye ni General kufahamu. Hivyo dada akaamua atumie namna fulani ili kuweza kumshawishi Donald. Hivyo akafanikiwa kumshawishi na Lieutenant Donald akamruhusu. Hapa kweli mkate si mgumu mbele ya chai. Haya bana, Rebecca akawa ameruhusiwa kivile. Sasa akafika kwenye eneo ambalo amekubaliana wakutane na yule jamaa. Sasa mshikaji amefika na hamfahamu Rebecca, anafika anamuuliza wewe ni nani na unataka kitu gani kutoka kwangu? Rebecca akavuta pumzi kisha akamwambia mimi ni boyfriend wako ambao ulikuja kuniangalia kwenye ile nyumba ya General, inakuwaje hunifahamu? Anyway, tusiende mbali huku na kule, nafahamu kuwa unafanya haya kwa sababu ya kumtibia mama yako. We mwanamke, umewezaje kufahamu haya yote kutoka kwangu? Rebecca akamwambia kuwa Nafahamu wewe unaitwa Johnson wala si Chris na wala wewe sio mtoto wa General Solomon. Sasa kwa nini umdanganye babangu kwamba wewe ni mtoto wa General Solomon? Mara mimi ni boyfriend wako, kwa nini umemdanganya? Sasa sikia Johnson, dilangu mimi na wewe ni kuniambia nani amekutuma uje kumdanganya babangu na nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Jamaa alimwangalia sana Rebecca usoni, hivyo inamaanisha kwamba yuko tayari kumwambia ukweli kwamba ni nani alimwagiza kwenda katika nyumba ya General. Je, ni ukweli gani ambao alimwambia Rebecca? Tutafahamu hapo baadaye. Sasa baada ya hiyo siku, Rebecca pamoja na Lieutenant Donald walikuwa wanatoka sehemu. Walivyofika nyumbani, mtu wa kwanza kushuka alikuwa ni Rebecca. Akamwacha Donald ndani akiwa anajiandaa kushuka kutoka katika ile gari. Kabla hajatoka, basi anatoa simu na kuwasiliana na mtu fulani. Anampigia simu na kuna issue ya siri anataka kuongea naye. Anamwambia kwamba usijali baba, ile dawa nimeshampatia mfanyakazi. Baba yake akamwambia angalia usije ukafanya makosa. Hivi unamwamini huyo mfanyakazi? Akasema anaitwa Sergeant Sofia, kwa hiyo yuko chini ya amri yangu, hivyo lazima afanye kila kitu ambacho nitakachomwambia afanye. Akamwambia usijali baba, punde tutasahau habari za General Pius. Baada ya hapo akakata simu kisha akatoka ndani ya gari. Hii inamaanisha kwamba Lieutenant Donald yuko hapa kwa ajili ya mission ya kumuua General Pius. Sasa ile jamaa ametoka kuongea na simu kwenye gari, Rebecca naye anarudi kwenye gari faster bila ya mtu yoyote kumuona. Kuna kitu amekuja ukichukua, ilikuwa ni sounding record. Kumbe pale alivyokuwa ametoka faster, kumbe alikuwa amekiacha kwenye gari. Hivyo sehemu alipokuwa amekitega alikipata na akaamua kukichukua, akaamua kuondoka zake. Sasa tukirudi huku kwa upande wa Lieutenant Donald, hajajua kwamba wameshamsanukia. Anaendelea kuwa mema sana kwa General Pius. Lengo la jamani kumuua General Pius taratibu kupitia ile madawa ambayo amempatia Sergeant Sofia ili awe anamwekea General. Sasa sauti ya Rebecca inasikika ikisema kwamba mambo yote nataka niyamalize leo. Mzee anasema unaongea ujinga gani wewe? Jamani anamuuliza uko sawa Rebecca? Binti akamjibu nadhani nitakuwaje sawa wakati una lengo la kumuua baba yangu tena mbele yangu. Unadhani misha yako iliyokuleta hapa utafanikiwa? Wakati huo Sofia naye anaingia. Anasema kwamba samahani sana General, Donald alinipatia hii dawa ili niyo naweka katika chakula chako kwa sababu eti wewe ni mgonjwa. Nilijiuliza kwanza kwa sababu wewe sijawahi kukuona ukitumia dawa. Hivyo nikavunja kwanza amri, nikaenda kumuuliza Rebecca kama ana taarifa kuwa wewe unatumia dawa za aina hii. Hivyo tulivyochunguza tukagundua kuwa hizi dawa zina sumu ndani yake na hii sumu ni kali sana na ambao inamuua mtu taratibu. Anamaliza kusimulia, lakini mzee anasema kwamba anahitaji ushahidi zaidi. Rebecca akamwambia baba, hivi unakumbuka siku ile mtu alikuja hapa akadai kuwa mimi ni girlfriend wake? Sasa mimi sikuwa girlfriend wake, na pia alikuwa ametumwa na huyu mtu. Ushahidi wote na mipango yote nimekusanya ipo katika flash hii. Mzee anashangaa, amezoea kumuona Rebecca akiwa katika sura ya unyenyekevu pamoja na upole, na leo anashangaa kuuona upande wa pili wa binti yake. Ni mwanamke shupavu na anayejiamini, na si hivyo kama vile alivyokuwa akimchukulia siku zote. Sasa baada ya flash kuwekwa pale, ukweli wote ulifichuka. Inasikika sauti ya Donald jinsi alivyokuwa akiongea na baba yake. Mzee ambaye ni General Pius anashangaa sana, kijana ambaye amemwamini sana na amemweka mbele kuliko binti yake ndiye anataka kwenda kumtoa roho yake. Rebecca kisha akasema, baba, nimesahau kukwambia jina lake haitwi Donald, huu jina lake anaitwa Chris ambaye ni mtoto wa General Solomon. Baada ya kusikia kwamba wanahitaji Lieutenant Commander, akaitumia nafasi hiyo ili kuweza kuingia katika nyumba hii kufanya maafa. General alikasirika sana kusikia muda huo wote anaishi kumbe na mtoto wa adui wake. Hivyo jamaa ambaye sasa hivi anaitwa Chris anasema kwamba wewe ndio sababu kubwa ya babangu kushushwa cheo na kufanywa kuwa mtu wa kawaida, na chochote kitakachonitokea mimi babangu atalipa kisasi. Unadhani kwamba huu ni mwisho? Bado kabisa, mpaka pale utakapoenda kumpigia magoti babangu kumuomba msamaha. Sasa kitu ambacho General Pius hawezi kwenda kufanya ni kwenda kumpigia magoti kumwomba msamaha adui yake ambaye alitembea na mke wake. Hivyo General Pius akaenda kumfungulia kesi General Solomon. Hivyo Chris na babake ambaye ni General Solomon walihukumiwa kifungo cha jela. Na tukirudi kwa General Pius, anaenda kwa Rebecca ili kuweza kumwomba msamaha. Hivyo akasema, nisamehe sana binti yangu kwa wakati ambao nimesababisha kwako. Ninafahamu ya kuwa wote tupo katika sare ya gwanda ya kijeshi, lakini sikutakiwa kutenga wewe na kuwathamini watu wengine. Leo umenithibitishia kuwa wewe ni strong woman, yani mwanamke wa nguvu. Umeokoa maisha baba yako, lakini pia umeyaokoa maisha ya wananchi wa taifa hili juu ya huyo General mchafu Solomon. Ninakupenda sana binti yangu Rebecca. Hivyo Rebecca alisimama akamkumbatia baba yake kwa nguvu sana na kwa upendo wa dhati. Kiukweli binti huyu anastahili kumbato kutoka kwa baba yake. Upendo pia kwa wazazi unahitajika ili kuweza waweka watoto saikolojia salama. Binti Rebecca amefanya kazi nzito sana ya kumwokoa baba yake na taifa kiujumla. Na hapo ndio mwisho wa movie yetu. Asante sana, asante sana. Nikushukuru wewe unaendelea kunifuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika channel ya Kicha TV, lakini pia usikose kutufuatilia Instagram, usikose kutufuatilia TikTok Kicha TV, lakini pia Facebook Kicha TV kwa movie kemkem.